Tuendelee sasa, tumwite Bi Maryam binti Rajab naye aje mbele afanye kile ambacho anakusudia kukifanya katika wakati huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni wako hapa mbele yenu ni mwanafunzi ninayejifunza masomo yangu ya dini katika almadrasa hii ya Ummul Muuminina Aisha radhiallahu anha. Napenda kukuleteeni somo linalohusu maziko ya Kiislamu. Mada yangu ya leo kuhusu uandaaji wa sanda kwa maiti wa kike. Maiti wa kike natakiwa ipatikane vitu vitano. Kwenye vitu vitano hivyo tutapata mashuka mawili, dera, underskirt na hijabu. Kuvipata vitu hivyo tutapima urefu wa marehemu na tutaongeza ziraa moja mbele. Tutakata mashuka mawili yenye kulingana urefu wa marehemu na tutakata kanzu, tutaikunja kati, tutatoboa shingo. Tutakata kwenye vile vipande viwili viliobaki, tutakata kati, tutapata underskirt na tutapata hijabu na tutakata kamba sita. Tunaingia kwenye namna ya kuandaa sanda. Tutatandika mkeka uliokuwa msafi, tutaweka majamvi mawili yenye kufatana, tutaweka kanzu yetu vizuri, tutaweka dela na tutachukua hijabu tutapitisha chini ya kanzu. Tutashona mara tatu, tutashona juu, tutashona chini na tutashona kati. Jinsi ya kumwandaa marehemu wetu sanda kishakuwa tayari, tutaifukizia na tutaimwagia manukato. Tutamweka marehemu wetu kwenye sanda tuliyoiandaa kwa vizuri kabisa. Tutamwanza underskirt kutoa kulia kupeleka kushoto, tutaweka dela kutoa kulia kupeleka kushoto, tutaiweka vizuri kwa usawa. Tutafunika hijabu mpaka kifuani. Tutanyoosha shuka ya kwanza kutoa kulia kupeleka kushoto, na tutanyoosha shuka ya pili kutoa kulia kupeleka kushoto. Tutaifunga mara tatu kwenye zile kamba sita zilizobaki. Tutafunga kamba za kwanza kati ya sanda na kamba zilizobaki tutafunga kwenye mkeka. Tutachukua kamba tatu, tutafunga ya kwanza kati, ya pili juu na ya tatu tutafunga chini. Tutamfunga vizuri mkeka na tutafunga kamba zile tatu zilizobaki. Tutamfunga ya kwanza kati na ya pili juu na ya tatu chini kwenye miguu. Tutamswalia na kwenda kumzika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hayo ni maandalizi ya kumwandaa mtu aliyefariki, namna gani anaandaliwa na sanda yake inavyotengenezwa. Tumepata somo hilo kutoka kwa Bi Maryam binti Rajabu, na bahati nzuri sisi sote hapa tulipo ni marehemu watarajiwa. Mwenyezi Mungu tunamuomba muda wetu huo ukifika, basi atufikishe tukiwa tupo katika amali zilizo za kheri. Mwenyezi Mungu atupe hatima iliyo njema.